Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametutunza, ametulinda na ametuwezesha leo kuendelea tena katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa navyo katika mfululizo wa vipindi ambavyo tunaelekea siku 21 za mfungo, na leo ikiwa ni siku ya 8 katika mtiririko ambao tumekuwa tukitembea nao, na somo letu ni lile lile ambalo tunasimama nalo katika kipindi chote hiki cha mfungo, likiwa na lengo kuu la kujenga ushirika na Mungu, na tupo kwenye kipengele cha kumjua Yesu Kristo katika uhalisia wake, kumjua Yesu Kristo katika uhalisia wake. Na tulizungumza katika kipindi kilichopita kwa habari ya Yesu, Yesu ambaye alikuwepo kabla ya kushuka duniani na kuvaa mwili wa kibinadamu, na tulimuona kuanzia wakati ule tunazungumza kwa habari ya Mungu katika utatu wake, tukamuona katika utatu Yesu pia akiwa ndani yake, lakini tumekuja kumfahamu kama Yesu baada ya kubeba mwili na kuja katika namna ya kibinadamu, na ndipo hapo tunaona jina la Yesu linaanza hilo hilo jina Yesu linaanza, na hatimaye tunamuona Kristo akiwa ndani ya Yesu. Na tuliona jana kwa habari ya Yesu ni nani na Kristo ni nani, na tukasema na kuona ya kwamba Kristo ni mpakwa mafuta au Masihi wa Bwana, ambaye pia na wewe ni Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, na tuliangalia maandiko mengi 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 hapo nyuma ambayo yalituthibitishia kwa habari ya uungu wa huyu Yesu mwenyewe, na tuliona maandiko mengi sana ambayo na hatimaye siku ya jana kiukweli tulipitia maandiko ambayo yametuthibitishia ya kwamba huyu Yesu ni Mungu na anastahili kupewa heshima na utukufu stahiki kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunazidi kuzungumza kwa habari ya huyo Yesu, lakini katika namna nyingine tena, katika namna iliyo nyingine tena, katika namna iliyo nyingine tena. Na pengine kwa kujazia tu kwa habari ya Yesu ambaye ni Masihi, Yesu ambaye ni Kristo, tuliona na watu wengine wakajiogopa ya kwamba wao tena ni Wamasihi, wao tena wanafanania na Yesu, mbona kama wanajivika utukufu ambao sio wao, ambao hawaustahili. Lakini mwishoni nikakwambia kwamba kuna Kristo kwa maana ya Masihi mpakwa mafuta aliye mkuu kuliko wapakwa mafuta wengine, kuliko wamasihi wengine, kuliko wakina wewe ambao ni wapakwa mafuta. Na tunaona kwenye kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 9 mstari wa 25, andiko ambalo linatutofautishia ule umasihi wa huyu Yesu na umasihi wa wapakwa mafuta wengine. Andiko ambalo linatupatia utofauti na kututofautisha kati ya wapakwa mafuta hawa wanadamu na mpakwa mafuta aliye mkuu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Danieli sura ya 9 mstari wa 25 inaonyesha na kutanabaisha ya kwamba kuna Masihi ambaye ni mpakwa mafuta aliye mkuu kuliko wengine wote, na huyo sio mwingine bali ni huyo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, mtu mmoja aliyefika hapo, hebu atusomee hiyo Danieli 9:25. Danieli 9:25 inasemaje?
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu, hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati
za taabu. Kwa hiyo unaona hapo kwa habari ya ile habari tuliyozungumza wakati tunachambua kitabu cha Danieli Na tukaona kwa habari ya yale majuma 70, na tukaona kuna habari ya Masihi mkuu. Huyo Masihi mkuu bila shaka kabisa tuliona na kukubaliana na kujithibitisha na kujiridhisha ya kwamba ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ndiye huyo anayetajwa hapa kama Masihi mkuu. Masihi kwa maana ya mpakwa mafuta, Masihi kwa maana ni Kristo ambaye ndiye huyo Yesu. Lakini pia tukiangalia kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 3:34, Yohana 3:34, baada ya kutoka hiyo Danieli 9 mstari wa 25, maandiko yanayotuonyesha utofauti kati ya Kristo ambaye ni Yesu na wapakwa mafuta wengine ambao ni watu waliojaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi maalum kama tulivyosemezana jana. Yohana 3:34 anasemaje hapa?
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu kuyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo.
Hamtoi Roho kwa kipimo. Na huyu Roho ambaye hatolewi kwa kipimo, hatolewi kwa kipimo kwa huyu Kristo aliye mkuu. Kwa hiyo ina maana kama kuna mahali hatolewi kwa kipimo na kuna mahali pengine anapotolewa kwa kipimo. Kwa Yesu hatolewi kwa kipimo kwa sababu Yesu ni Mungu kamili. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kumpimia kwa sababu ndiye yeye mwenyewe Mungu. Lakini kwa wanadamu ambao ni wapakwa mafuta kwa kazi maalum, kuna kipimo ambacho kinaendana na majukumu walionayo. Kwa hiyo utakuta kuna mtu ambaye amepakwa mafuta kama mfalme, kama tulivyoona wakati wa Agano la Kale. Kuna mtu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya unabii, kuna ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya ukuhani. Lakini kwa habari ya Yesu, kwa habari ya ufalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Kwa habari ya makuhani, yeye ndio kuhani top. Kwa habari ya manabii, yeye ndio nabii full. Kwa hiyo yeye katika namna yake ya upako, katika namna yake ya umasihi, katika namna yake ya mafuta hauna kipimo. Sasa hiyo ndiyo inatutofautisha kati ya masihi wengine kwa maana wapakwa mafuta pamoja na huyu masihi ambaye ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu tuangalie tena Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 26. Tunaona tena neno lingine hapo ambalo linatupatia picha ya kututofautisha kati ya wapakwa mafuta wanadamu na mpakwa mafuta ambaye ni Masihi huyu Kristo Yesu. Kuna aliyefika hapo?
Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
Sawa, endelea.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa, Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri
wote. Unaweza kukomea hapo. Ukirudi kwenye ile 27, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu. Mtakatifu nani? Mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Sasa huyu mtakatifu Yesu ametiwa mafuta na yeye mtia mafuta aliye mkuu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni namna ambavyo tunaona huyu mafuta Aliyotiwa huyu Yesu ni ya tofauti na watiwa mafuta wengine. Tunaelewana vizuri? Haya, nafikiri mistari na kutosha kwa kuona na kutokujiogopa kwamba sasa wewe unaanza kuingilia ofisi za watu. Hapana, isipokuwa kuna namna ambavyo wewe uko tofauti katika nafasi yako ukilinganisha na huyu Yesu mwenyewe. Sawa. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kumjua Yesu, kwa habari ya kumjua Yesu, tuna neno hapa kumjua Yesu katika uhalisia wake. Tunaposema kumjua Yesu katika uhalisia wake, tuna maana gani? Kumjua Yesu katika uhalisia wake, kumjua Yesu maana yake ni nini? Mtu mmoja anaweza akatusaidia hapo tupate maana ya kumjua Yesu kwa jinsi ambavyo unavyojua wewe. Eh? Hakuna anayemjua Yesu? Eh? Ni kujua matendo yake, si ndio? Ni kujua matendo yake, kujua matendo yake. Kumjua Yesu ni kujua matendo yake. Na mengineyo mengi ambayo kila mmoja unafahamu au kuyajua kwa uhalisia wake. Lakini tunaposema kwa habari ya kumjua Yesu, ikiwa inaunganisha pamoja na hii kujua matendo yake, tunaposema kwa habari ya kumjua Yesu ni tunaposema kwa habari ya kumjua Yesu ni kupata ufunuo. Kumjua Yesu ni kupata ufunuo, kupata ufunuo wa jinsi yeye alivyo. Tunaposema kumjua Yesu ni kule kupata ufunuo wa jinsi yeye alivyo. Sasa yeye alivyo kinamna gani, ikiwa ni pamoja na matendo yake ni ya namna gani? Huko ndiko kumjua huyu Yesu, huko ndio kumjua Yesu. Kwa hiyo kama unataka kumjua Yesu, swala la kupata ufunuo ambao utakakupelekea kwenye kutambua uhalisia wake na matendo yake akiwa ndani yake ni swala ambalo lina kuhusu na linakulazimu. Sawa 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 sawa. Haya, lakini kuna neno ambalo tumekuwa tukitumia mara kadhaa ya kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Yesu ni Bwana.
Bwana.
Sasa anaweza akawa ni Bwana kwa wengine, lakini kwako asiwe Bwana. Sasa tunaposema ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Kwanza tunaposema Bwana, Bwana maana yake ni nini? Sasa na hii sio bwana na mtumwa, badala yake kuna bwana na mwana. Bwana kwa maana ya mkuu wa mwana au ni baba wa mtoto. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo unaposema Yesu Kristo Bwana, maana yake hiyo Bwana imebeba maana fulani. Imebeba nini? Heshima, si ndio? Ehe. Kingine? Ehe. Bwana, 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 kiongozi.
Bwana, mwalimu, si ndio? Maanake huyu ndio mwalimu wa kutoa maelekezo na njia na namna ya kuweza kuenenda kwa yule ambaye ni mwana. Kingine na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mtetezi. Mtetezi. Sawa. Kwa hiyo katika masuala yote ambayo huyu atahitaji msaada, huyu ambaye ni Bwana atasimama kwa ajili ya kumtetea. Sasa inategemea huyu Bwana ambaye ni Yesu, je, unamtamka tu mdomoni au umemfanya kuwa? Umemfanya kuwa. Kwa hiyo ina maana kama umemfanya kuwa, maana yake haya yanatakiwa kuonekana. Kuna yale ya kwako kufanya kwake, na wewe ukifanya kwake na yeye atafanya kwako. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo ina maana kwa mfano swala la heshima, heshima anayestahili kutoa heshima ni nani? Ni mwana ambaye ni wewe. Kwa hiyo kama wewe utampatia heshima stahiki, na yeye atafanya ya kwake kwa nafasi yake, atasimama kama kiongozi kwako, atakuwa mwalimu kwa kufundisha wewe, atasimama kama mtetezi kukutetea wewe. Lakini kwanza wewe ukae katika position ya kumfanya yeye kuwa Bwana. Na ndio maana hata kwenye ndoa kunapokuwa na bwana, kunakuwa na bwana na nani? Na bibi eti au bibi na bwana. Kuna upande unatakiwa kupenda na kuna upande unatakiwa kutii, ambako ndio kuheshimu koko. Kwa hiyo kama hakuna utii hakuna upendo, na kama hamna upendo hakuna utii. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Na ndivyo hivyo inavyokuwa hata kwa huyu Bwana ambaye ni Yesu. Sasa inawezekana ukawa unamsema tu kwamba ni Bwana, lakini kwako wewe haujamfanya kama Bwana. Kwa hiyo na yale ya kwake kufanya kwako hayataonekana na hatatenda. Sasa kila mmoja ujiulize, je, huyu Yesu umemfanya kuwa Bwana au unamuita tu kuwa ni Bwana lakini ni Bwana kwa wengine? Yale ya kwako kama Bwana wewe haujakaa mahali pako. Hilo ni jambo la msingi la kuzingatia. Najaribu kupatia angalau dondoo kadhaa ambazo zitatupanua.
Hapo unasema kwamba kama hujakaa, yani kama hujakaa Bwana hakuna, si ndio? Unatakiwa ukaeje sasa? Unatakiwa uelezee kwamba unatakiwa ukae hivi na hivi.
Aha. Sawa. Sasa ni kabla sijaenda moja kwa moja kwenye kuelezea kwamba unatakiwa ukae hivi na hivi, nikurudishe tu kwa mfano. Pale mtaani kwako, si ndio? Wewe ni baba, lakini pia kuna wababa wengine. Sasa tuchukulie Diki anakuheshimu wewe kama baba yake, na kuna majukumu ambayo atayafanya kwako kwa kuwa wewe ni baba yake. Lakini kama pale pale mtaani kutakuwa na mtu mwingine ambaye pia ana watoto kama wewe, na Diki akashindwa kumpatia heshima ambayo amekupatia wewe, na yule mtu hata mpatia vitu stahiki vya mtoto kwa Diki. Umeelewa? Umeelewa? Na ndio maana unaweza ukakuta inawezekana hasa kwa jamii ya nyuma kidogo, hasa kwa jamii ya nyuma kidogo, mtu mwingine anaweza akamnunulia mwanao daftari. Sio kwamba wewe hauna uwezo wa kununua daftari, isipokuwa yani amemchukua kama mtoto wake, na wala haje kuuliza kama baba Diki nimnunulie daftari au nisimnunulie, lakini anamchukulia kama mwanaye kabisa, kwa sababu na yule mtoto anamchukulia yule baba kama baba yake kabisa. Sasa na sisi kwa huyu Yesu kuna watu ambao wamemfanya kama baba yao kwa maana ya Bwana kabisa, lakini kuna ambao wanasema tu kwamba huyu ni Bwana Yesu basi, lakini hakuna maisha yao ya kumpatia ile heshima na namna kama ya Bwana kweli. Sasa naenda moja kwa moja kwenye kile ambacho umekisemea kwamba labda mambo gani. Kwa mfano, Yesu ambaye ni Bwana sasa, kati ya vitu ambavyo anatakiwa kupata kwa huyu ambaye ni mwana ni heshima. Ni nini? Heshima. Sasa ndani ya heshima, tunaposema tu heshima, kuna vitu vingi ambavyo vinaunganishwa na kutengeneza kitu ambacho ni heshima. Ni kama kwenye jamii, heshima ni pamoja na salamu, si ndio? Salamu, kumpisha kiti, si ndio? Kwa wale Wasukuma kusalimia kwa kupiga magoti.
Na hapo mchungaji, jue kwamba hapo lazima utengeneze. Umetolea mfano kwa Diki, si ndio?
Sawa.
Mimi Diki pasipo kumtengeneza kwamba akanijua mimi kama baba yake, hawezi akajua kama ni baba yake.
Sawa. Sawa.
Lazima umtengeneze akujue ni baba.
Sawa.
No. Kwa sasa twende hapo sasa, huyu Bwana ambaye ni huyu Yesu. Mimi kwangu kwanza atutengeneze sisi tumjue yeye.
Safi kabisa.
Unaona?
Sawa kabisa.
Kwamba huyu ndio Bwana au ndio Mungu wetu au ndio Baba.
Sasa na mahali alipoanza kutengeneza Baba Diki ni kuanzia pale kwenye Yohana 3:16 ambayo unajua umeikariri vizuri. Kwa maana jinsi hiyo Mungu alimtoa nani? Alimtoa huyu Bwana tunamzungumzia, ili kila mtu amwaminie. Kwa hiyo kuna jukumu la wewe Baba Diki kumwamini huyo, halafu yeye sasa anafanyika kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na alichokifanya ameshakifanya huko nyuma. Kwa hiyo kwa wajibu wake kama sehemu yake yeye ameshamaliza, amekufia msalabani Baba Diki, tena kwa mateso na tabu nyingi. Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake ameshafanya, amemaliza. Na akasema, Bwana, mimi siondoke hapa duniani nikamwacha Baba Diki akiwa mkiwa. Ninamwachia msaidizi ambaye ni nani? Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kumuongoza na kumwelekeza Baba Diki kwamba Baba Diki, kuna semina ya siku 21, tafadhali kama huna sababu za kutoenda uende, na huko nitazungumza na wewe kupitia kale kajamaa karefu keusi. Sawa? Kwa hiyo nitakuelekeza vizuri na uweze kunifahamu vizuri mimi Bwana wako ni nani. Kwa hiyo mpaka hapo ulipokaa, hapo hapo ulipokaa, Bwana azidi kuzungumza na wewe ili kusudi umjue sasa kwamba yeye yukoje, na ile namna ya kichwa na heshima kwake kuna mahali itasogea. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukawa unaishi naye kwenye jamii, sawa, unaishi naye kwenye jamii, lakini unamsalimia za saa hizi dada, za saa hizi kaka, lakini kuna kitu kinaweza ikapita hapo katikati kwa namna fulani, wewe mwenyewe bila kuambiwa ukawa tu kwamba ila huyu mtu anatakiwa nimsalimie shikamoo dada, shikamoo kaka. Umeelewa hicho kitu? Kwa nini? Kuna namna ambavyo amejifunua kwako katika namna nyingine na umemuona katika nafasi nyingine ambayo unaona kuna kiwango cha heshima unatakiwa kukipandisha kwake. Na ndivyo hivyo huyu huyu Yesu ambaye ni Bwana sasa ndani ya hizi siku 21 anataka kae na sisi hapa, zungumze na sisi. Tunapotoka hapa, kama tulikuwa tunamsalimia sasa hizi, tumpe shikamoo kubwa na saluti juu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama kujibu vizuri Baba Diki.
Umetujibu wote.
Umejibu wewe kwa niaba ya wote.
Kwa niaba ya
Na kila mmoja na ambaye alikuwa bado anakuwa amepata kitu, si ndio? Safi kabisa. Haya, sasa Bwana na mwana imekaa namna hiyo. Cha msingi ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo kama unataka umuone Yesu kama Bwana na Mwokozi kweli kwenye maisha yako, kuna kiwango cha uelewa ukishakipata usogee. Kuna kitu kinaitwa kicho. Kicho tunakifahamu? Unyenyekevu wa hali ya juu, unyenyekevu wa hali ya juu, unyenyekevu wa hali ya juu, kicho. Kwa huyu Yesu huyu ambaye ni Bwana, kuna namna unatakiwa kumnyenyekea kwa hali ya juu kutokana na kiwango chako cha unyenyekevu kwake.
Kuna namna ya ubwana kwako utaongezeka. Kunyenyekea ikiwa ni pamoja na Mama Diki anafurahia na nafikiri anampulizia mbu au jasho kumbe anamsaidia. Haya, tunaposema kunyenyekea, kwa mfano kuna masuala ya ibada, si ndio? Kuna masuala nini? Masuala ya ibada. Na kitu kikubwa sana ambacho Mungu anachokitaka kwa mwanadamu sio hela wala sadaka, anataka aabudiwe, na ndio maana anatia wivu sana kama ukiona unachepuka kwenye masuala ya ibada hapo, kwa sababu swala la ibada ni kitu ambacho kwake kina uzito sana. Sasa unakuta masuala ya ibada mtu yani kwake ni kitu cha ziada, na hata kama ataingia ibadani niseme tu kwamba kwa namna ya kuja hapa, kwa sababu ndio lugha ambayo inaweza kueleweka vizuri. Hiyo tu namna ya kuja hapa, anaweza akaja au asije, yani kwa kujisikia yeye mwenyewe aamue aje au asije. Hakuna msukumo wa ndani wa kumfanya kwamba lazima iwe mbivu iwe mbichi, mimi lazima niende. Na unaweza ukajipima tu wewe mwenyewe. Kwa mfano, ni mara ngapi umeacha kwenda kanisani? Yaani tumia lugha ambazo tumeshazoea kuzisema. Mara ngapi umeacha kwenda kanisani kwa sababu ambazo hazina maana? Kwa mfano, chukua tu kwa mfano kwa kipindi hiki cha mfungo huu wa siku 21, si ndio? Waumini hapa tuko wengi, na inawezekana kufunga wengine wana changamoto zao na nini namna gani, lakini hata kuja kujifunza sasa, si ndio? Sasa kweli ndani ya kanisa tuko hawa tu, na ambao hawajaja hapa kweli wote wana sababu za msingi. Inawezekana kweli kuna watu ambao wana sababu zenye uzito za kuwafanya leo wasiwepo, lakini kweli toka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya nane leo hujaonekana. Wengine mimi nimewacha nyumbani kwangu pale na hawana sababu za maana. Umeona? Sasa namna kama hiyo, na kujibu swali lako Grace, unaona vitu kama hivyo, na kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza kusemesha wewe mwenyewe kwa namna ambavyo anaweza kuzungumzisha kwa namna labda ndoto, mazingira, neno na vitu vingine, aikupatia jukumu fulani la kufanya. Je, unatii? Unafanya? Inawezekana kwambia neno kwa bibi fulani pale, kampelekea habari za kwangu mimi. Unampitaga tu, mnapiga tu story zingine na nini, lakini nakwambia leo, hebu nenda ukaseme naye hizi habari, nakutaka wewe uende. Ni mara ngapi umesikia msukumo wa ndani kwamba kuna mtu fulani, hebu nataka hebu niongelee hizi habari hata kwa simu au kwenda kumtembelea namna gani? Je, unatii? Vitu kama hivyo. Ni kujibu angalau kwa sehemu. Eh? Sawa. Kwa hiyo tunaposema kicho ni ile namna ya hofu, unyenyekevu wa hali ya juu kwa kutii na kufuata na kufanya yote ambayo yanayotakikana. Kwa mfano, mtu kama hapa kanisani, nimtoe tu mfano mzuri, Mama Rubati. Mama Rubati kufikia kukosa ibadani, aisee, yani hiyo kweli imeshindikana. Hiyo ni kipindi cha mvua tena, aliniambia na trick ambayo anaifanya, labda nawe unaweza ukaichukua. Uko tayari nikwambie? Huwa anabeba nguo kwenye mkoba kama mvua inanyesha. Akifika ibadani kama ameloana, anaingia mahali anavua zoroana, anavaa ambazo amekuja nazo kwenye mkoba. Je, wewe ni mara ngapi baada ya kuona tu wingu, tena sio kwamba kutimiza, uko tu hapa hapa tu mtaani hapa, umeona tu wingu, kutoka hapo kwenda hapo nitanyeshewa mvua. Ila leo wacha tu nisiende. Si unaona eh? Hakuna hofu, hakuna kicho. Sasa vitu kama hivyo. Haya, nafikiri pameeleweka eh? Sawa, wacha tusogee kwa habari ya huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya ya. Sasa tuangalie mambo kadhaa hapa, mambo ya kiungu ambayo Yajitokeza yanayomhusu huyu Yesu, mambo ya kiungu. Mambo ya namna gani? Mambo ya kiungu, mambo ya kiungu yanayomhusu Yesu, mambo ya kiungu yanayomhusu Yesu yaliyojitokeza. Mambo ya kiungu yanayomhusu Yesu yaliyojitokeza. Sasa tunapoenda kuyangalia haya mambo ya kiungu yanayomhusu Yesu yaliyojitokeza, kote huku ni kutaka kutupanua ufahamu wetu na uelewa wetu kumuhusu Yesu, na itusogeze katika kiwango cha imani, na itusogeze katika namna ya ufahamu na kumchukulia katika kiwango stahiki huyu Yesu ambaye tunamzungumzia hapa. Mambo ni mengi sana ambayo yajitokeza, lakini moja baada ya jingine tunaanza kuyakaunti hapa. Jambo la kwanza, huyu Yesu ambalo lilijitokeza kwake, ambalo limeandikwa na tunalisoma kama kitu cha ajabu, ni kuzaliwa pasipo mwanaume kuhusika. Yesu amezaliwa pasipo mwanaume kuhusika. Yesu amezaliwa pasipo mwanaume kuhusika. Isaya 7:14. Huu ni unabii ambao unaotolewa kwa habari ya huyu Yesu ya kwamba atazaliwa pasipo mwanaume kuhusika. Lakini pia ukija kwenye Luka 1 kuanzia 24 hapo, Luka 1:24 na kuendelea, utakuta uthibitisho sasa wa habari ya Yesu kuzaliwa, au unaweza kuanzia 26 hapo, kwa habari ya Yesu anazaliwa pasipo mwanaume kuhusika. Sasa kama mzazi binti yako akatokea amepata ujauzito, atakwambia, ah, mama, na mimi nimeshtukia tu, si ndo atakuwa kama Mariamu ilivyokuwa. Je, umepigwa hiyo hapo, umefungwa kamba. Hiyo ilikuwa ni ya Yesu tu hiyo. Haya, Isaya 7:14 inasemaje?
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake
Imanueli. Na jina Imanueli tulizungumza kwa upana na marefu. Kwa hiyo tulikotoka huko, tunapozidi kuunganisha doti, tunazidi kupata ufahamu wa kutosha. Lakini hii haikuwa bahati mbaya, huu ulikuwa ni mpango ambao Mungu mwenyewe ameutengeneza, na ndio maana inasemekana hapa ya kwamba hii ilikuwa ni nini? Ishara. Ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni ishara ambayo iko nje na utaratibu wa kibiolojia, iko nje na uhalisia wa maisha ambayo mwanadamu anawafahamu. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, na ishara yenyewe ni hiyo ya bikira kuchukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Jinsia sio ishu, lakini kitendo cha bikira kuzaa mtoto hilo ni tukio zito, na ndio maana Yusufu naye aliona hii hapa bwana, nimeshapoteza, acha tu nisepe kimya kimya. Ikabidi Mungu aingilie kati kutatua huo mgogoro, kwa sababu mgogoro ameutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ikabidi aingilie kati kuutengeneza, na Yusufu akawa ameelewa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tukio zito na kubwa linalotuthibitishia ya kwamba huyu hakuwa mwanadamu kama sisi, kwa sababu hata kuzaliwa kwenyewe alitokea tu kinamna namna. Twende Luka 1:26 hapo inasemaje?
Luka 1:26 nasemaje?
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Unaweza kukomea hapo. Kwa hiyo tunaona hiki ambacho nabii Isaya anakitabiri kinakuja kutimia hapa kwenye Luka, utakikuta kwenye Mathayo, utakikuta kwenye Marko, utakikuta na kwingineko. Kwa hiyo tunaona hii ni moja ya jambo ambalo ni la kiungu linatokea kwa huyu Yesu. Haya, jambo lingine ni kubadili maji kuwa nini? Kubadili maji kuwa divai, tena divai ambayo ni ya first grade kabisa, ya kiwango cha hali ya juu, kutoka kwenye maji. Kubadili maji kuwa divai. Eh? Walikuwepo. Alizaa watoto wengine na huyo Yusufu sasa. Haya, na habari nyingine tunaipata ambayo na imani tunaifahamu iliyotokea kule Kana kwenye harusi, na Yesu akaokoa jahazi kwa kubadili maji kuwa divai. Sio kitu cha kawaida. Ikusudi divai ipatikane, mara mfanye nini, mfanye nini, mikorongo mingi, mende merudi. Lakini kwa Yesu ilikuwa maji mwaga humo, alafu hatimaye tayari mambo yamekuwa divai.
Mchungaji, hapo ngoja hivi divai ni kinywaji cha namna gani?
Kwa lugha nyepesi sana, divai ni juisi. Ni kinywaji kinachotokana na matunda. Sasa kwa mazingira ya kule, mara nyingi matunda ambayo yaliyotumika na yanayopatikana ni zabibu, kama vile ambapo huku matunda sasa tuseme huku kanda ya pwani hasa korosho ndo ni kama zao la mazingira huku, japo haiwezi kutengeneza juisi. Inaweza kutengeneza juisi korosho mabibo sawa. Sasa ni kwa kuonyesha tu maelezo, ni juisi ambayo inatokana na matunda ya zabibu. Sasa na kuna namna tofauti ya kuyasindika, inategemea na mahitaji yako. Hiyo hiyo unaweza ukaitengeneza ikawa pombe, kama vile ambavyo unaweza ukatumia ndizi, ukatumia nanasi, ukatengeneza tu juisi ya nyumbani na mkanywa, si ndio? Lakini kwa namna ya kuitengeneza ikawa pombe.
Hapo ilikuwa ni kwenye sehemu ambayo kwenye sherehe.
Sawa.
Na ilivyotengenezwa ilitengenezwa kwenye mavyombo ambayo ni maalum.
Umeshaandika? Ndio.
Watu wengine wanatumia divai.
Kinywaji ambacho kinakuwa na kileo
Na kwenye Biblia kuna mahali pengi ambapo limetumika neno divai, lakini ukija kuifuatilia kwenye lugha za mwanzo ya uandishi wa Biblia zinatofautiana, kwa sababu neno divai kutokea kwenye divai, divai kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kama juisi, si ndio? Ambapo ukisema juisi, kuna juisi ya embe, kuna epo, kuna nini, zote hizo Fanta, Mirinda, zote ni hiyo la juisi, lakini zote zinasomeka kama nini? Kama divai. Lakini sasa katika hizo divai kuna ambazo zinazolewesha na ambazo hazileweshi, kutegemea na jinsi ambavyo zimetengenezwa. Sasa kuna mahali ambapo utakuta neno divai lakini ni aina ile ya kulewesha. Sasa kuijua kwamba hii divai inazungumziwa hapa ni ile ya kulewesha au sio ya kulewesha, angalia kinachozungumziwa hapo. Huyu alikunywa divai akalewa. Sasa hii divai aliyotumia ilikuwa ni imetengenezwa yenye kilevi. Umeona?
Tengenezwa ilikuwa na nini?
Na kilevi. Lakini kuna zingine ambazo ni divai lakini haina kilevi. Kwa hiyo utajua kwamba hii divai inazungumziwa hapo ni ya kilevi au si ya kilevi kutokana na utakaposoma ule muktadha mzima wa pale unapopasoma kwamba matokeo ya hii divai ilikuwa ni nini. Haya. Sasa tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo linamthibitisha Yesu katika masuala ya kiungu ni lile ambalo lilitokea kwa kutembea juu ya maji. Kutembea juu ya maji. Si hata unaweza eh? Kutembea juu ya maji. Kutembea juu ya maji ni kitu ambacho kiko nje na utaratibu wa uumbaji wa Mungu, lakini kwa kuwa yeye ndio Mungu aliyeweka huo utaratibu, na ndio huyo huyo anaweza kuvunja huo utaratibu. Na kama wewe utaingia katika vazi la kiungu, unaweza ukauvunja huo utaratibu wa kiungu. Yesu, umenielewa? Anaweza kubadilisha utaratibu wa kiungu ni Mungu. Sasa ni Mungu aliye huko juu au Mungu ambaye ni wewe? Mungu nyingine, tena mimi nimekuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chukulia mfano, mtu ana kansa, si ndio? Mtu ana nini? Ana kansa, na kwa mujibu wa utafiti na madaktari, kansa haiponi, lakini wewe unaweza ukabadilisha hiyo namna ya virus na kansa ikaweza kupona. Hapo umeenda kinyume na utaratibu wa kiungu. Umenielewa? Mtu ana uvimbe, unamwombea na uvimbe unayeyuka, lakini kwa madaktari mpaka wampasue wakate ule uvimbe, na bado wanaacha kikovu huko na kidonda. Lakini wewe kwa namna tu unavyofanya ule uvimbe huko ndani unayeyuka, na akienda kwenye vipimo uvimbe hauonekani. Maanake umeenda kinyume na utaratibu uliopo. Sasa na huu utaratibu sio mgeni sana, na mtu mmoja Petro naye aliwahi kujaribu, si mnafahamu hilo eh? Petro naye tembea kwenye maji, lakini alitembea kwenye maji kwa neno la huyo ambaye ameumba huo utaratibu wa kuzaa. Kwa hiyo wakati Petro atembea juu ya maji alikuwa na kibali kutoka kwa yule aliyeweka kwamba ukikanyaga juu ya maji lazima uzame.
Na akaomba kibali akapewa, ya kwamba sasa unaweza ukavunja utaratibu ambao nimeweka. Kosa alilofanya alipokiuka masharti, sheria ikarudi pale pale akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa ni haki yake azame kwa sababu yeye Petro kitu ambacho kinamsaidia alikuwa na ile ishara ya kiungu. Unaona?
Sawa.
Unajua hata wanadamu wapo ambao wanazaliwa wanakuwa na kitu ambacho cha kiungu Mungu, yaani anafanya vitu mpaka mtu unashangaa huyu mtu amewezaje kufanya. Unaona? Kwanza Petro na yeye alionekana kwamba huyu mtu ana kitu cha nini?
Cha kiungu.
Cha kiungu kipo. Unaona? Na ndio maana hata Yesu akamchagua yeye ndio atakuwa yaani yeye ndio mwamba ambao atalijenga kanisa kwake.
Sio Petro. Sio Petro.
Sio Petro.
Mwamba wa kujengwa kwa Petro, isipokuwa ni katika ufunuo. Ufunuo aliyosema Petro.
Sawa.
Sawa.
Lakini pamoja na hivyo alikuwa na kitu cha kiungu kiungu tu.
Na kwa Petro unachokisema, tunaweza kukiweka hivi kwamba alikuwa na shauku ya kutaka kujua na kuona na kufanya kile ambacho anachokipatia ufahamu na kukiweka kwenye matendo. Yaani alikuwa na utafiti, kutaka kujua zaidi na kuthibitisha kile ambacho kipo kwenye nadharia kukiweka kwenye matendo, ambayo hata wewe Baba Diki unaweza ukafanya. Kwa maana hiyo, kama Petro asingekuwa na shauku ya kutembea kwenye maji, asingetembea kwenye maji. Hata kama idumbukia, lakini naye ameingia kwenye historia ya kutembea kwenye maji, si ndio? Lakini aliyesema kwamba na mimi nitembee kwenye maji alikuwa ni yeye Petro, sio Yesu aliyemwambia Petro njoo na wewe utembee. Isipokuwa ni Petro yeye mwenyewe kutoka ndani yake alitaka. Kwa hiyo na wewe Baba Diki, kuna vitu ambavyo unaweza kuvitaka na vikawa. Lakini ukikaa usubirie kuitwa na Yesu njoo tembea kwenye maji, utakaa kwenye mtumbwi.
Ndio maana nasema hivi ndio kinaashiria hata mtu mambo ya kumtumikia Mungu. Utaona mtu mwingine unaona anakuwa yuko mbele mbele sana. Nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Wewe unaona kabisa huyu mtu huyu ana kitu. Unaona? Sasa huko mbele ya safari kikitokea unasema yule jamaa si alikuwa kweli alikuwa anaelekea siku hizi yuko hivyo. Ndio yuko hivyo siku hizi ndio anafanya hivyo. Unaona? Unajua kabisa huyu
Alikuwa anaelekea.
Wameitwa kabisa, iko hata anazaliwa kabisa anakuwa na zile dalili dalili za dalili dalili.
Sasa kuna
Hata za kupenda ibada. Unaona mtoto anapenda ibada, unakuwa unashangaa huyu mtoto mbona anapenda penda sana ibada sana. Lakini kwenye ibada anakuwa ni wa mbele mbele tu, ni wa mbele mbele, unajua kabisa huyu yuko ndani.
Sawa. Kwa hiyo iko ndani, lakini pia na wewe mwenyewe kwa wewe iliyoko ndani una wajibu wa kufanya.
Kufanya.
Hii imeeleweka eh? Haya, tumalizie ya mwisho, tuende kwenye kipengele kingine. Kwa hiyo Baba Diki, na wewe una nafasi ya kumwambia Yesu, Bwana, sasa mimi nataka nitembee kwenye maji hapa. Sasa yeye Petro alimwambia anataka atembee kwenye maji. Sasa na wewe unataka kutembea kwenye nini? Hapo hapo kama Petro alipomwambia anataka atembee kwenye maji na alitembea. Na kwa bahati nzuri kutokea kwa Petro unajifunza kitu mahali alipokosea. Sasa wewe usikosee hapo, ili kusudi utembee mpaka ufike mwisho wa safari. Haya, na wengi ndio kwenye upepo, yaani kwenye upepo hapo ukishaanza kuvuma wanaombaga po. Haya, tena jambo la nne ambalo ni la mwisho na kwenye kipengele hiki ambalo halina mfano wake ni lile la kupaa kwenda mbinguni. Kupaa kwenda mbinguni.
Kupaa kwenda mbinguni. Yesu alizaliwa kimaajabu na aliondoka kimaajabu. Haya, Luka 24:50 na 51. Luka 24 mstari wa 50 na 51. Tunaona hapo Yesu anaondoka. Mtu mmoja tusomee hapo.
Akawaongoza mpaka Bethania. Akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao akachukuliwa.
Alijitenga nao akachukuliwa wapi? Juu mbinguni. Hakufa kama mwanadamu wa kawaida, na badala yake alichukuliwa kwenda wapi? Lakini pia mwandishi wa kitabu cha Luka ni nani? Eh? Usiangalie ninachoandika. Wewe jibu swali. Mwandishi wa kitabu cha Luka ni nani? Ni Luka. Lakini pia Luka ameandika kitabu gani? Na huyo huyo Luka tena anakuja kutuambia kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza ule mstari wa 9 na mpaka 11. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 9 mpaka 11 hapo. Anakuja kuizungumza tena Luka. Anasemaje?
Akaishia kusema hayo walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona
akienda zake mbinguni. Kwa hiyo unaona Yesu alivyoondoka, aliondoka kwa staili hiyo, alikuja kimaajabu na aliondoka kimaajabu. Kwa haya yote yatuthibitishia kwamba kwa habari ya mtu tunayemzungumzia hapa sio mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye ana nguvu, ni mtu ambaye ana uweza, ni mtu ambaye ana mamlaka na ni Mungu kamili. Kwa hiyo zile heshima stahiki, kile kicho na adabu zote kwa huyu Yesu zinatakiwa ziongezeke kutokea hapo tulipokuwa tunamchukulia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naam.
Na kufunga siku 40 mchana.
Ehe, kufunga siku 40 mchana na usiku na penyewe ni moja ya kitu ambacho ni cha kiungu, japo pia Musa alikifanya, lakini alikuwa ndani ya Mungu kama ilivyokuwa kwa Petro kutembea juu ya maji. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kufunga siku 40 ni moja ya kitu ambacho ni cha kiungu. Kwa hiyo unaweza kukiongeza hapo, kufunga siku 40 usiku na mchana inakuwa ni pointi ya ngapi? Ya tano, ya sita? Ya tano. Pointi ya tano, kufunga siku ngapi? Kufunga siku 40 mchana na usiku. Kufunga 40 mchana na usiku, hali hanywi. Na Musa naye aliipiga 40 akashuka, akarudi tena akapiga zingine. Inawezekana wapo lakini ambao kwa kuwa tuna reference tunayotumia ni Biblia hii hapa, kwa hiyo hawajaingia humu. Kwa hiyo kama itaandikwa nyingine tena inawezekana wakaingia humu, Na pengine ukiwa msomaji wa vitabu au mfuatiliaji wa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatumia kwa viwango hivyo, utakuta historia zao za mifungo inawezekana sio 40, lakini ikawa ni ya nje ya mifungo ya kibinadamu, kwa sababu kwa kawaida mtu ukikaa siku 7, zaidi ya siku 7 bila kula, wewe unaondoka unarudi kwenu. Unarudi kwenu kama ile Ukikaa zaidi ya siku 7 unaondoka, japo kwa kibiolojia mwanamke anaweza akaenda zaidi kuliko mwanaume.
7.
Mwanaume siku 4. Kwa hiyo ina maana kwa mfungo wa nje ya hapo unatakiwa umepata direction ya kutosha. Usije kaenda tu kichwa kichwa tukasema da. Na ndio maana inafika mahali kuna watu ambao wanapata changamoto hata za kiafya kutokea kwenye mifungo kwa sababu ya kufunga kwa namna isiyokuwa sahihi. Wengine wanakufa kweli. Yaani umefunga kabisa kwa ajili ya Mungu lakini unakufa.
Sasa kwa nini ufunge mpaka ufe na Roho Mtakatifu?
Wale wa Kenya wale, habari ya Kenya si unaifahamu ile?
Hawakuwa na Roho Mtakatifu.
Hao walikuwa na Roho Mtakatifu.
Ufunge mpaka ufe
Na hao walikuwa na roho lakini sio mtakatifu. Kwa sababu kufikia hatua ya kuwakonvinsi watu wazima, mamia watu wazima na familia zao kufanya maamuzi ya kufunga mpaka kufa, lazima kuna spirit, lazima kuna roho nyuma ambayo inawasukuma kufanya hicho kitu. Kwa hiyo masuala ya kiroho jamani, yani kuna nafasi ya Roho Mtakatifu, lakini pia kuna nafasi ya ufahamu wa akili. Ukifika mahali akili ukaiweka pembeni, hey, unaweza kufanya matukio ukaingia kwenye historia. Haya. Sasa kuingia kwenye historia utaingia katika namna nzuri au mbaya, lakini wewe unaingiamo. Sawa. Sasa mpaka hapo nafikiri tunaenda vizuri, si ndio? Kwa hiyo mpaka kufikia hapo Yesu tuna namna fulani tumemsogelea. Kuna namna fulani tulivyokuwa tunamchukulia mwanzo, kuna kiwango fulani tumesogea. Nani hajasogea jamani hapo? Tutafute namna ya kumsogeza. Wote tumesogea mahali, si ndio? Katika namna ya kumjua huyo Yesu katika sura na namna ambayo ni bora zaidi ya pale ambapo tulipokuwa mwanzo. Sasa kwa dakika hizi chache kama dakika 15 tuweke msingi kwenye kipengele kizito, kitamu na muhimu ambacho sasa kuanzia kesho na imani tutaanza kuingia ndani zaidi. Yaani mpaka hapo naona kama siku zimeshaperea. Kwa sababu nataka watu tuelewe. Sawa, sasa kuna habari nzuri kubwa nene na muhimu ambalo linahusiana na jina la Yesu katika utendaji wake. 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 Sasa kwa sehemu jana tulizungumza, si kama ni jana au ni juzi, maana sasa vipindi vimeshaanza kuwa mengi, hata sikumbuki kipi kilikuwa wapi, lakini tulizungumza kwa habari ya kina Neema. Nakumbuka tulizungumza Grace, Grace kasika ni Neema, wakina Neema tukawapata wawili humu ndani, lakini jina hilo hilo Neema Ukisema Neema, Neema yupi? Unamaanisha Neema Mgaya au unamaanisha Neema Swai? Lakini yote ni akina nani? Yote ni akina Neema. Sasa na tunapozungumza kwa habari ya jina Yesu, kama tulivyozungumza kwamba Yesu ni jina ambalo limekuja kuonekana baada ya huyo Yesu aliyekuwa akijulikana katika namna tofauti au namna nyingine au majina mengine, na anakuja kuvaa mwili na ndipo anatambulika kama Yesu. Na hili jina Yesu sio jina lake, isipokuwa ni jina ambalo alipewa na Mungu. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina la Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa basi, hili jina Yesu ambalo Mungu alilitoa kwa huyu Yesu limebeba kitu gani? Kwa mfano, mamangu, jina lako la ukoo la nyumbani unaitwa nani? Koku. Na Koku, unaposema tu Koku kwa kinyumbani ina maana gani? Kokushubila. Ehe, maana yake hivyo hivyo, ehe, mtoto wako ehe, mtoto wa kushuhudia, yaani kama vile mtoto wa neema fulani. Naona sasa. Kwa hiyo unaposema koku, haitakiwi tu kuikomeshea koku, ni kokushubila, si ndio? Kokushubila. Sasa unaposema kokushubila, maana yake unazungumza kwa habari ya mtoto wa kike aliyepatikana kwa neema, alikuwa hategemewi, ni kama zari fulani. Na kwa kufupisha tu mambo, kwa kuwa kokushubila ni kama inakuwa refu sana, unakomea tu kusema nani? Koku. Sasa na tunapokuja kwa habari ya Yesu, akina Yesu wako wengi, lakini unapozungumza huyu Yesu ni Yesu yupi? Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kama vile ambavyo koku utaizungumzia tu koku, lakini ni kokushubila. Lakini kokushubila ina maana yake, na ndivyo hivyo ilivyo jina Yesu lina maana yake, na hiyo maana tunaipata kwenye kitabu hiki hapa cha Isaya, Isaya 9:6. Isaya 9:6. Isaya 9:6 tunapata maana ya hilo jina Yesu kabla hata hilo jina Yesu lenyewe halijasemwa, halijatajwa, halijafahamika, lakini maana ya lile jina Yesu tayari ilikuwa wazi. Maana ya jina Yesu ni ipi? Msomaji wangu leo hapo saa 12 naona.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Safi kabisa. Sasa unaona mambo makubwa na mazito ambayo yanaonekana hapo kwa habari ya hili jina, ya kwamba maana kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuna sababu ambayo huyu Yesu amekuja kufahamika kama Yesu, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa katika namna ya maajabu maajabu kule. Haya, tumepewa mtoto mwanamume, na ndio maana hakuna koku wa kiume, si ndio? Wa kiume na anakuwa na jina lingine, kama maana inaweza kufanana, lakini sio koku. Kwa hapo tunaambiwa ni mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume ana sifa zifuatazo.
Ana uweza wa kifalme mabegani mwake, na huu uwezo wa kifalme maanake ni ule uweza wa kimamlaka ya kiungu anayo. Hicho kitu cha kwanza, uweza wa nini? Wa kifalme. Uweza wa kifalme, kitu cha kwanza ambacho jina Yesu limebeba. Haya, lakini kitu cha pili, mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Ndani ya hili jina Yesu kumebebwa ushauri ambao uko nje ya ufahamu wa kibinadamu. Lakini kama hiyo haitoshi, hili jina Yesu kumebebwa kitu kingine tena, Mungu mwenye nguvu. Sasa hapa inakuwa ni furu, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Na huyu Mungu sio wale miungu wa akina Allah, akina Jaa, akina Shinto. Huu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Jina Yesu limebeba weza na nguvu za kiungu, huyu Mungu mwenye nguvu. Haya, lakini pia limebeba umilele, Baba wa milele. Limebeba umilele. Manake unaposema umilele, hakuna mwanzo wala hakuna mwisho. Limebeba hili jina Yesu. Haya, lakini kama haitoshi, bado kuna ufalme wa amani. Kuna ufalme wa amani. Ufalme wa amani. Kwa hiyo kupitia hili jina Yesu, swala la amani kwa huyu mtu ambaye anahusika kwenye hili jina Yesu inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Sasa haya yote tunayozungumza hapa yamebebwa na jina Yesu. Yote hayo yamebebwa na jina Yesu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya jina Yesu, ni jina ambalo limebeba uweza, ni jina ambalo limebeba uweza wa kifalme, limebeba ushauri wa ajabu, limebeba uungu na nguvu za kutosha, limebeba umilele ndani yake na limebeba amani tele. Hili ndio jina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapozidi kuzungumza kwa habari ya jina Yesu, tulione na kulifahamu ya kwamba ni jina ambalo lina uzito na lina maana kubwa sana. Lakini ukija kufuatilia sasa kwenye lugha ya Kiebrania, jina Yesu limetokea, ukilifuatilia huko jina Yesu utalikuta lina maana ya nani? Anafahamu kwa Kiebrania au Kiyunani? Yesu linatamkwaje? Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Lakini maana yake inakuja kuingia kwa nani? Yoshua. Sawa? Yoshua ambayo tafasiri yake ya jina Yoshua ni Bwana ni mwokozi wangu. Maana ya neno Yoshua ni Bwana, Bwana ni mwokozi wangu. Bwana ni mwokozi wangu. Bwana ni mwokozi wangu. Kwa hiyo Asija kwa hapo majina ya mizimu eh? Kweli. Haleluya. Sawa. Sasa na imani kuanzia kesho tutaanza kuingia ndani zaidi kuhusiana na habari ya hili jina Yesu, lina nguvu kiasi gani, limebeba vitu gani, linatendaje kazi zake, na kwa nini kuna mahali au mtu unaweza ukalitamka hilo jina Yesu lisilete matokeo, alafu mtu mwingine akatamka hilo jina Yesu likaleta matokeo. Si unajua hiyo eh? Kwa hiyo sio tu kutamka Yesu. Maniki. Ah, sasa tunaelekea ni kuzuri sana. Sio tu issue ya kufanya nini? Sio issue tu kutamka Yesu. Unaweza ukatamka Yesu na umeshayasoma haya yote na umekariri, lakini bado hakuna kitu. Lakini mtu mwingine akatamka hilo jina Yesu na kukaa na matokeo. Sasa shida iko wapi? Ipi imekaa vipi? Usikose vipindi vinavyofuata. Naam. Karibu.
Kuna yani jina linaweza likachangia tabia.
Ndio. Kwa maana hii, na hasa unakuta kuna yale majina ya ukoo, majina ya ukoo, na yale majina ya ukoo yanakuwa dedicated kwenye mizimu. Kwa hiyo yule mtu anapopewa lile jina aidha la babu au la bibi, anakuwa ameungamanishwa na ile mizimu kule. Umeelewa? Kwa hiyo kunakuwa na nguvu ya kiroho nyuma ya hilo jina ambayo inamwendesha huyo mtu. Lakini ukishaokoka hayo yote yana, na kuna namna sasa ya kutoka huko. Nimekujibu? Sawa. Sasa kwa mfano kuna yale majina ya kupewa tu kwamba basi jina tumelipenda jina fulani hilo, hayo hayana tatizo. Ila kuna yale majina ambayo yana maana na kuna mahali yalikotoka, kama ambavyo tumesema kwamba kwa habari ya Yesu, akina Yesu walikuwepo wengi, lakini Yesu yupi? Akina Juma wako wengi, lakini Juma yupi? Umeona? Na unaweza kukuta kwa mfano Sharifu, si ndio? Sharifu unaweza ukaokoka na ukaitwa Sharifu. Sasa hapo sasa nimekuchanganya tena. Nimeokoka hapo niite Sharifu. Lakini huyo Sharifu unamaanisha Sharifu yupi? Kuna Sharifu ambaye ni pepo, jini. Jini kabisa na Sharifu. Sasa je, huyo Sharifu hilo jina ni yule jini au ni Sharifu tu jina Sharifu? Kwa sababu unajua hivi muda umeshaisha nani? Ngoja nimalizie kwa baba Yezi hapo, alafu tuingie kwenye maombi. Unajua iko hivi, mimi nataka kukuchangamsha kidogo katika namna ya ufahamu na usigande katika namna ya kufikiria. Hakuna jina la Kikristo. Wewe unalifahamu hilo? Hakuna jina la na wala hakuna jina la Kiislamu. Umeelewa? Hapo Michael sasa anasema haya ya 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 tena mchungaji wewe sasa unaweza kutupeleka wapi huko?